Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu kwenye kitabu chetu hichi cha At-Tafsir Al-Ahlam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ambazo tunazitoa ziwe ni darsa ambazo zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma suratu Abasa, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii ya Abasa, tafsiri yake ni nini? Nini tafsiri yake? Nini maana yake? Kuna kuomba unasikize kwa makini sana, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambazo zinatolewa hapa. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratu Abasa fa innahu yukthiru athna'i zakati sadaqa. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratu Abasa, ukiota ndoto kama unasoma suratu Abasa, manake yukthiru athna'i zakati sadaqa, atapata sifa nyingi mtu huyo kwa kukithirisha kutoa zaka na kwa kukithirisha kutoa sadaka. Kwa ukiwa umeota ndoto kama unasoma suratu Abasa, maana yake utapata sifa kubwa kwa Allah kwa sababu umekithirisha kutoa sadaka na umekithirisha kutoa zaka kama una uwezo. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma suratu Abasa. Tumwombe Allah tufanyie pesi, na usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, kwa sababu ina faida kubwa sana na Allah atakulipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.